These days, I don't really care for all that empty conversation. No, no. These days, I don't care for competition, you're the one that's racing.
Hi guys, welcome or welcome back to my YouTube channel. If you're new, kindly hit the subscribe button down below to join us. And if you're a returning subscriber, Aki, thank you so much for always coming back to watch my content. I appreciate the love that you have shown me in my past videos and even in this one. So make sure you like the video before even you watch. Make sure you may pair a like so that it can be recommended to other people. And don't mind the noise, as I always tell you guys, niko kwa shop. As you can see, I'm at my shop, I'm at my business, niko kwa barabara, so there will be interruptions. Kutakuwa na magari zinapita, kutakuwa na pikipiki zinapita, watu wanaongea, so don't mind all that. Just hope that I'm audible enough because I have put on even a mic for you guys. So today's shout out, by the way, goes to, thank you so much for liking and commenting on that video. I appreciate the love. Thank you so much. Continue supporting my videos. Yeah, na Mungu atakubless. So guys, on today's video, I get this question like a lot hadi kwa the number that I have given you guys on my WhatsApp business number. I get this question a lot. Like mtu ananiambia, by the way, I have been willing to start a certain business. Can you please advise? And now I'm like, how can I advise this person? So this is just the advice that, this is just that video. Like if I was starting my business today, if I wanted to start that business today, this is what I would do. Ndio niache kupata hiyo question ya I want to start a certain business, please advise. Because I feel like that question is quite broad. Ni vitu mingi sana naweza kuambia and it can't fit in just one text. I can't, it's too much to write hapo nikwambie, and I can't even cover everything on that one text ama on that one reply. So I decided to do this video to cover all that and to answer to all those people that have been asking me. Ndio msione ni kama huwa na avoid that question ama like I don't want to help you guys. It's just because I didn't feel like that the answer I'm going to give can fit in one reply or in one text. That's why I'm doing a full video dedicated to that. So if I was starting my new business today, ama if I wanted to start a business today, what things would I do? Number one, what I would do is to avoid going into business blindly just because you saw someone else doing it. Usiende kwa biashara blindly. You have not even researched, you have not hujui market, hujafanya market research, you have not done, you don't even know your competitors, you don't know where to get your stock from. Haujui utakuwa unauza hizi vitu na pesa ngapi. You just want to go into it blindly and hope that, you know, and hope for the best. It doesn't work like that. So make sure umefanya your research well. I usually tell you guys, do your research. Hata mimi mwenyewe I'm still learning, because some things that I go to get from Eastleigh ama from any other market, kuna vitu naona like niligongwa bei before, but right now nimeenda tu nikijua, cause I have done research. Nimekuwa nikizunguka from to different suppliers and I know the prices now. That's why like siwezi enda sahii mtu aniambia ananiuzia body shaper na 600 ati wholesale 600 na ninunue. That one I can't do cause, sorry. So that one I can't do cause I know nikinunua 600 alafu nikuje niuze na pesa ngapi, 650, nipate 50 bob, ama niuze na 700 nipate 100 bob. That's not going to work for me because it's a business and I need to pay the expenses, I need to pay the rent, and I need to make profit because I'm starting a business. It's not a charity. So make sure umefanya hiyo research vizuri, because some t-shirts also, some shirts, I used to buy them at even 600 bob, and I have said this before. I used to buy things like unanunua pesa mingi. Even recently when someone mentioned that naweza pata braids at a cheaper rate, than the one that I got hapa tu Kawangware. Mtu aliniambia nikienda Kamkunji I can get the braids at a cheaper rate. Now you see, if I had done my research well, ama kama ningekuwa nimeshawauliza you guys where I can get braids at a cheaper price, if I had gone to Kamkunji myself and done the market survey, I would have known. Sasa ningekuwa na make a lot more than I'm making from those braids. You see what I'm talking about? So usidhani ati just you're going to do the research for just one day. It's a learning process. Make sure uko ready to learn and don't beat yourself up when you find out that umegongwa ama like umepata umenunua vitu at a higher rate than it's supposed to be. Usijibeat up, just make sure utauza hizo vitu at least zikuondokee, urudishe pesa yako, and now you are wiser, you become wiser, you can go and get those things at a cheaper rate, at the most affordable rate that you can get, ndio pia ufanye biashara na upate kakitu. The next thing that I would do, I think nimedwell on that point so much. You see why I'm saying I would not have replied this in just a single text ama in just one reply. Ingekuwa too much. The next thing is investing in quality over quantity. Hey, wacha niwaambie. Unaona hizi body shapers, let me show you. Vitu kama hizi body shapers, if you look at this body shaper, ukienda tu kwa market, you can see other body shapers zenye hazina hiyo label, zimeandikwa tu body shaper hapo. Those ones are fake. So ukiletea customers, customers wengi wanajua body shapers and they know how they are. Wanajua hata kama ina stretch, doesn't stretch in one day, ati utafua once alafu imeharibika ni hivyo. So ukiwaletea na mtu anajua alinunua hey, body shaper ingine, even the texture, you can tell the texture of the original from the fake one. Utatell like, ai, hii ni kitu ni fake. Also t-shirts, you can get quality. Kuna zile zenye ni quality unaweza nunua wholesale na 700, na kuna zenye unanunua hizi bado ni quality but si that much quality, yenye unanunua na 350, 300 bob, but pia unaweza enda na upate zingine zinauzwa na 150. Hizo ni kama zile nylon, ni kama zile jezi ama unaona hizi za campaign. You can't invest in those ones and you expect that mtu atanunua t-shirt from you alafu they are going to come back. Even mtu anajua t-shirt atakuja ataiguza tu and they will be like, "No, I don't want this one," 'cause anajua quality. So make sure you are investing in quality over quantity. Usiseme ati sasa juu hizo ni cheaper you can buy more or something like that. Usitake kupitia ako kamlango kanyuma. Make sure you're investing in quality. Peletea customers wako vitu quality ndio hata wa customers wavutie and you can be able to like wakuje wakuwe clients wa repeat, wakuwe tu wanakuja to buy from you 'cause they know you have quality things. So I would invest in quality over quantity. Also equipment, kama ni tuseme ni what did I want to talk about? Let's say biashara yenye unaanzisha isikuwe tu ni ya manguo, unaweza kuwa unaanzisha biashara ingine ya kuuza equipment. Make sure pia hizo equipment ni quality, kwa sababu itaenda itaharibika, huyo mtu hata hairudi hapo. They will not be willing to come and negotiate with you again, ati uanze kumwambia, "Oh, hii ilikuwa nini nini nini." They will want to get the quality things. Even your displays, kama ni manguo, kama unauza vitu za mtumba, usiende tu uziweke kwa uzimwage tu kwa nyumba ni kama watu wanaenda kwa soko huko. If you want to attract those high end clients also, make sure umezi display vizuri. Unaona vile mimi nimeweka kwa hangers. I know it doesn't look like much, but it's much, 'cause hapa watu pregnant watakuja ama watu wako na watoto, they will not want to kushinda wakitafuta manguo huku chini. Hapa tu watakuja tu wanafanya tu hivi and they will see what they need. They can just look at it like this. Unatoa hiyo, unatoa tu kwa hanger, anaangalia, anaona kama ni kitu inampendeza, lakini si kushinda ameinama huku chini kutafuta manguo and you want them to pay 200 for a t-shirt yenye angenunua 30 bob huko kwa soko na bado ange peruse hivyo. So at least ihang ndio hata ikae quality. Hata kama ita need a pasi, piga pasi. Kama ita need kuoshwa, ioshe. Kama ni kitu ya mtumba especially, ioshe, lakini kitu mpya usioshe, kwa sababu if you wash something that is new, kuna vile ina changing, haikai kama kitu mpya. So kama ni kitu ya mtumba, ioshe kama it needs to be washed. Iron it if it need to be ironed. Ndio hata mtu akitoa hiyo 200 bob kununua a t-shirt ama a top, hata feel hiyo kauchungu, 'cause anaona, hii kitu by the way, hii ni kamera inakaa vizuri and all that. So make sure your display game iko Ndio mtu anaona hiyo kitu akiwa mbali na inamuattract kuingia kwa hiyo shop kuja kuangalia what other things that you have. Make sure display iko sawa. The next thing is marketing, both online and physical. Let me start with physical. Physical, unaona mabeshte zako, make sure wanajua unauzanga hizi vitu. Unaona watu wenye wanapita hapo kwa barabara, ukiona mtu anaangalia sana, unamwambia, "Karibu customer, at least I have this and this." Yani jimarket. Mtu akikuja kununua top, mwambie, "By the way, niko hadi na trousers, niko hadi na jackets. By the way, huwa na restock something else if you would like." Ama unamwambia, "By the way, kama kuna kitu kingine ungetaka, I can bring it for you." Yani jimarket, ukuwe na hiyo tongue ya kujiongea. Usiache customer tu akuja na pesa kwa shop alafu atoke nayo. Make sure kama amekuja kununua jacket, amenunua na kitu ingine, at least ka top, mwambie hadi socks niko nazo, hadi niko na bag, hadi niko na towel, hadi niko na unajimarket vizuri. The next, marketing online, kama ni online ama hiyo ni yenye si physically, kama ni WhatsApp status, eka hapo, piga picha, weka vitu zako hapo, ambia watu, na usikuwe unaweka once alafu unapotea kama mimi sometimes napoteanga. Make sure unaipost on a daily basis, on a daily basis. I can tell you, like, kuna biashara mingi sana ama kuna mabeshte zangu wengi sana huwa wanapost on a daily basis hapo kwa status, and if you ask them, wanapatanga sales from there just because someone saw something and akasema, "Aya, by the way, I was looking for this," ama mtu atakumbuka kitu alikuwa anatafuta and then akumbuke like alikuwa ameiona kwa status ya mtu mwingine ama alikuwa ameiona kwa status yako. Wacha ikuwe kwa status yako, alikuwa ameiona kwa status yako, and they're going to ask you if you have it. So make sure kwa WhatsApp status, kwa Instagram, kwa Facebook, hata kama ni page yako yenye si ya biashara. And I saw someone that was asking, I think I'm going to reply to that text, nitamreplyia. Someone was asking how to change your personal page ya Instagram ikuwe business page. That one is very easy to do and I think I have not had the time. Acha niache kuramble hapo, nitamjibu. So I was saying, make sure kama uni hata kwa personal page yako unaweza jipromote hapo, watu waone, "Aya, by the way, Debbie anakuanga hadi na manguo, by the way, Debbie anafanyanga hadi makucha." Kama mimi, if you go to my Instagram page, you will see I have hadi nimeweka pages zangu zingine hapo, I have tagged them. Kama ni makucha, nina tag ile page yenye nataka watu wafuate ya makucha, but make sure at least kuna penye unajimarket. Usiache tu ati hii free marketing iende tu bure. You can also be boosting your pages hizo za Facebook, za Instagram. You can boost them to get more followers ama to get sales according to what you want. Una boost, lakini una make sure umeweka ile location yenye uko, si ati una boostia ama like una marketia mtu ako Bungoma na wewe uko Nairobi and you expect anunue kaboxer kamoja, atanunua aje? Una marketia tu wenye wako karibu na wewe ndio wanaona, iya, the hii shop ni yenye iko pale. Unawaambia exactly penye uko, you leave your contacts, give them your contacts. Mtu akikuja kwa shop akwambia nataka kitu, namwambia, "Yes, I'm going to bring it to you, niachie namba yako, nitakutext ama nitakucall nikiileta. Shika namba yangu ukuwa unanikumbusha just in case I take too long." The next thing that hii lazima ufanye, focus on what the client wants and not what you really want. Because mimi saa zingine sometimes I go to the market and I'm like, "This is not my taste, I can't buy this." Halafu tena nasema wacha ninunue nione. Ukikuja nayo unapata hiyo kitu ndo imenunuliwa ya kwanza. It's not your taste, yes, but it's what someone else would have wanted. Vitu kama stockings, mi stockings za mtumba I didn't want to bring to people, but huwa zinauza, like zinauzanga like crazy, and I would not have wanted to restock on such things. Kwanza za mtumba, those ones usually sell, 'cause kwanza ukipata kitu kamera, hizo zinaendanga sana 'cause watoto lazima wakue warm. Yeah, so don't focus on what you really want, focus on what the clients want. Akikuja akwambia mi natafuta jacket, watatu wawili wakuja wakwambia wanatafuta jacket, wewe useme, "Ai, ni aje umekam?" So where were we? I think we are on the last point. Nimekaa sana na clients wamekuwa wengi, but we thank God for that. That's the goal. Ama yeah. So the last point, thank God nimeandika hizi vitu down, 'cause if I had not, hiyo video ingeishia tu hapo abruptly. So the last point is take your business seriously, just like you would take any other job. Vile tu unaweza enda umeajiriwa place, tuseme umeajiriwa job ya ala, Tuseme umeajiriwa job ya 5 to 9, 9 to 5. Unaona nimeshakuwa confused. So I'm saying take your job seriously, take your business seriously, just the way you would take any other business. Vile unaweza take biashara ya mtu mwingine serious, make sure una take biashara yako serious also. Make sure you show up there on time. Make sure unafanya hiyo bookkeeping and you know all the money. Pesa yote unajua, yenye yote umeuza unajua umeingiza profit ya ngapi, umetoa expenses za pesa ngapi, everything. Huko una keep record vizuri, unajua everything. Yani mtu akikuuliza hii shati ni pesa ngapi, you know unamuuzia na pesa ngapi. Kama una bargain unajua unamtolea hadi pesa ngapi. And don't let anyone akuje kukusway ati anakwambia umuuzie kitu 350 cause aliona Eastleigh inauzangwa 350. You can't do that. Unamwambia hii ni biashara, I can't sell you at the amount that I got it at. Mtu akitaka akikwambia hivyo unamwambia tu no offense but I can't sell like that. Kama unataka hivyo, you'll just have to go and buy from Eastleigh. No offense lakini cause surely utamwambia tu hii ni biashara. Like they should understand, someone should understand. Yes, utapatana na hao customers wenye they will make you feel like hey, you should even not be selling at. Mtu anakwambia hey, na umeongeza pesa mingi sana, si hizi vitu mnachukuanga na 200 pale. Namwambia we, hizi si zile za 200. Kama unajua penye zinachukuliwa na 200, you'll just have to go and get it. Just be firm, kwa sababu some people can make you go broke. Yani watakuja watakuintimidate, they want you to sell na ile bei wao wanataka, like wao wanajifeel wao ndo kusema ati I know where I can get this at a cheaper price, I'm just doing you a favor. Just tell them no, don't do me a favor, hizi zangu ziko na wenyewe, wacha wao wenye watakuja kununua watanunua, wewe enda ununue hapo penye unajua, cause hii ni biashara also. You want to pay rent, you want to make profit, unataka kuomoka pia, wacha niseme tu hivyo, unataka kuomoka and you can't do that by selling at losses ama like kuwa intimidated hivi hivi. Kama hata we ni young aje, whether you are at your 20s, take your business seriously, take your business seriously. Ukuwe hapo on time, usikuwe tu unaendaenda tu sherehe alafu you don't open for a week, hata hatujui uliendanga wapi. Just make sure you're taking your business seriously, take your clients seriously. Usikuwe tena mrude when talking to clients. Mtu akikuja tu akuannoy, just hold your tongue. You can hold your tongue because the Bible says what goes in si kitu inakuharibu, ile kitu inaharibu mtu ni ile kitu inatoka. So if ukiongea vibaya, huyo customer might never come back, na maybe hata alikuwa na joke, maybe they take something to heart and they will never come back, ama aenda akikuharibia jina huko nje. Just hold your tongue, si lazima uongee. Mtu akisema something si lazima umpe jibu. Don't validate their rude comments with ajibu, kwa sababu ukimjibu itakuwa tu mnarushiana tu words and you are the one who is going to lose that client or even other clients. So I hope that you have learned something. When unaniulizanga I want to start a business, please advice. This is the only advice I can give you. Do your research well. Ujue hii biashara unataka kuanzisha, kwa nini unataka kuianzisha? Know your why. Don't do it just because someone else is doing it. Know your why so that ile time kutakuwa kutough, you will be able to look at your why and be able to get motivated and to continue with the biashara. I think I have talked too much. It was not meant to be that long talk. That's why I was saying I can't reply, I can't answer that question in just one single reply because it covers a lot and I have not even talked about everything. Those are just some of the tips. Continue watching my videos and you are going to learn a lot because I always share on some tips. I always cover business tips, business ideas, challenges, how to overcome these challenges, all these things. So just stay tuned, watch my videos, and I'll see you guys in my next one. Bye.